So yeye
Answer my question. Ni yeye kwa Linda Mwananchi anataka nini?
Sasa hapo kati ya yeye na Sifuna au ndo wanafaa kae chini watu waambie ni nani anataka kuwa party leader na ni nani anataka kuwa secretary general. Kile ambacho mimi najua, mimi niko kwa hii wing ya Babu. Huku hatutaki mchezo. Sisi kile ambacho tunataka na tushaambia wananchi. In fact, we are not even scrambling for party leader and I don't know secretary general. What we are aspiring is to how to win Nairobi seat. Au walinde cha au wakuje na chama yao. Hiyo chama yao watu waambie ni hivi ndo wamejipanga. Babu anaweza kuwa na chama yake because everybody has a right to register his own chama. Sawa. Babu leo anaweza kuwa na chama yake. Sio chama yake, si ndio party leader. Na tunaambia vijana wakuje wajiunge na chama cha Babu Owino.
So yeah.
Kama ambapo itakuwepo ambayo unajua inaenda kukua.
Okay. Kakodi Babu Owino ndiye anajua chenye anataka kwa party. Sifuna bado hajasema, ni tu hawajui. The de facto as he has said, Orengo pia hajui.
Sasa wewe umesema Babu Owino anajua Kenya ambaye anataka kwa party.
Yeah,
Linda Mwananchi sio party. Linda Mwananchi ni mrengo tu ya kisiasa. Wewe unajua mahali ofisi ya Linda Mwananchi iko hii Kenya mzima?
Iko mtandaoni.
Thank you. Iko mtandaoni. Nimesema ni mrengo, sio chama. It is just a slogan that they have branded to be Linda Mwananchi, but it is not a party. If there will be a party, then we'll be notified before the general election. So I'm just urging people to be calm and wait whatever will come out as the party.
Do you think the Gen Z, whom do you think they will support as president? Now we have Team Gachagua. Okay, let's just say that the team one term. Whom do you think they will endorse as their president?
Okay. For now, kile ambacho naweza sema, Gen Zs wanaimba Sifuna. Na mimi nimekuambia hapa vizuri. Sifuna hajatuambia kile ambacho anataka. Anataka kuwa rais ama anataka kuwa kinara, anataka kuwa deputy president, hajatuambia. Lakini nchi yote saa hii inamwangalia. And he cannot go against, he cannot go for something that is little more than president or deputy president. That is what I know. Yeah.
Okay, Joey, let us now just come back to the Babu issue. We saw recently last week, there was a fight between Babu Owino, Ben Sirikal. And also this fight we have Ben Sirikal, who's Ben Sirikal Gaucho, who's the ghetto president, and also we have Mosiria. And also in this fight we have Mosiria and Ben Sirikal. They went to school with Babu Owino, and the one who is the odd one out is Babu Owino. Which Babu Owino also said that yes, siku yake ya vile aliingia kwa university, aliingia tu akakojoa akatoka. You know. So what do you think is in between?
So me, what I will say about Ben Sirikal and Babu Owino and even the so-called Geoffrey Mosiria, these are the grudge from the university. These are people that they have been together and they know what one can do and what one cannot do. And today I want to tell Ben Sirikal, it is fine to have your support, but also let other people also support whoever they want. Huwezi kuwa unatembea ukiharibu jina ya Babu, mtu ambayo mulipatana tu kwa shule. Huyu Babu unaita, wewe hukukuwa na yeye Nyalenda slums. Huyu Babu unaita, hujui kile ambacho alipitia. And for a fact, hata kama unaharibia Babu jina, unasema hizo vitu zote unasema, those were the past. Those things you are saying are not, hizo vitu ambao unasema zenye Babu amefanya, those are not the Nairobians challenges or problems. Kama kuita jina ya Babu nitakuletea chakula juu ya meza, eh? Wewe ita ikuletee chakula juu ya, lakini hizo sio shida ambazo Wana Nairobi wanapitia. Yeah, those are
Why is that okay? Why is this that most of the people we have Ben Sirikal, Ghetto President Gaucho, and Geoffrey Mosiria and others. Mbona wameamua kupinga Babu Owino?
Unajua mkiwa kwa nyumba, acha nilete hii example na kwa nyumba. Mkiwa kwa nyumba na mkuwe of the same age na mnalelewa vizuri na mnakuja. Unajua hamwezi pendana kwa hiyo nyumba kwa sababu unajua huyu anafanyanga hii na inampatia hii, ama huyu anafanya inafanya anapendwa sana. So Babu ameoutshine hawa watu. They thought that he could not reach where he is today. But shock on them, Babu is immortal.
Ah, nyinyi mnatudanganya. Mlituambia hapa Raila is immortal, nao Babu hao.
Kwani si after, ilikuwa after baba ni Babu. Na hiyo tulikuwa tunasema mapema na tutaogopa kusema. Hiyo Babu alikuwa anasema hata mbele ya Raila. But ati baada ya baba ni Babu. Na itabaki hivyo na hakuna kitu tutabadilisha. Baada ya baba ni Babu. Hakuna kitu ingine hapo.
Also are you that okay? Are you that after baada ya baba ni Babu?
Na si umeona tu baada ya baba si imekuwa Babu. Si umeona chama imegawanyika mara mbili.
Itakuwaje unasema baada ya baba ni Babu. Na huyu babu mwenyewe anataka kiti ya governor. Si kama angekuwa mnasema baada ya baba ni Babu, kama Babu mwenyewe anataka kuwa the presidential candidate. Unaona? At least tungesema hiyo, lakini inakuwa aje ati yeye ni bado ni governor. Alafu nyinyi pia lazima tu mjue hii governor, how will Babu Owino survive in governor?
Wacha kwanza nikujibu pale umesema ati imekuwaje baada ya baba ni Babu na Babu bado anawania kiti cha ugavana. Kile ambacho imefanya Babu kuwania kiti cha ugavana ni kwa sababu ile mpasuko ya chama cha ODM. Hapo awali after baba kuzikwa kulikuwa na mgogoro. Kila mtu alikuwa anataka kuwa party leader. Of which kama kina Oburu Odinga na kina Wanga wangeweza kukaa chini kama watu wa nyumba moja bila kila mtu kwenda kutafuta tumbo yake ukule State House. Leo nakuhakikishia leo hii
Hapana, wewe pia unatafuta tumbo yako. Sasa kusema kutafuta tumbo yako. Wewe pia si unatafuta tumbo yako kwa Babu.
Nimeongea mambo yangu. Kama wangekaa chini na ODM ikuwe ni ile kitu ambayo inaitwa NDC. Mtu achaguliwe mtu ambaye angekuwa party leader. Mimi nakuambia Babu bado angewashinda wote. Yeah. Babu angewashinda na kura na bado Babu angechaguliwa kuwa kinara cha party cha ODM.
We don't want to get it.
Sasa hapo ndio nakuambia baada ya baba ni Babu. Hata kama chama ilienda, tulifukuzwa kwa chama, lakini sisi tuko na wanachama ambayo ni wa Kenya.
Okay, we have invited Babu Owino. We'll have Babu Owino here next week. We'll discuss with him a lot. Him after baada ya Babu, na the plans, everything. We'll discuss with Babu Owino next week. So I just want you to subscribe to this channel so that you have a lot are coming, and for you to watch everything that entails at Touch Digital News. So I have a question. You have said about governorship, Babu governorship, sindio? How do you think Babu Owino will challenge and Kagure, Johnson Sakaja, and who? You have the okay, Karauri.
Karauri.
How do you think Babu Owino will challenge these people? And even also the public see that Babu Owino is not having finance.
Wacha nikwambie, kura ambayo inaenda kupigwa sahi, it is not based on tribal. And Babu has been doing it in Embakasi East. Embakasi East ni mchanganyiko. Iko na Wakikuyu, iko na Wakamba, iko na Wajaluo, iko na Wakisii, imebeba kabila zote 47. Na amekuwa akishinda hapo. Si amekuwa, kwani amekuwa aking'ang'ania hiyo kiti na Mjaluo mwenzake?
You see, Babu, okay, ukisema hiyo kushinda, Ben Sirikal alisema ya kwamba kuna vitu bwana serikali alisema ati Babu aliwin kulingana, no, I don't, kulingana sijui the returning officer, something like that.
Though Ben, so lakini hapo sitaki tuingililie sana.
Ah, tunaingilia tu ukitaka tuingililie. Mimi nitakwambia leo hii hapa mahali tumekaa, hakuna kitu ambacho kinapatikana rahisi. Na kama hiyo mambo iliisha, kama tu kupelekwa kotini, utaangamisha aje mtu kama mwenyewe ndio umeshatangazwa ukakuwa namba moja? Mbona wasiulize wale ambao wameshindwa? How will you even do that?
Let's get to the top topic. How do you think Babu Owino will manage to get Nairobi governor?
So how Babu Owino will manage to get the governor? Because he has proof for a fact for this time he has been Embakasi East. He has been giving the people of Embakasi East the better education. Actually, ni kwa Babu ndio kila mtu anasoma. Ukitembea kwa hizi constituencies zote za Nairobi, na Babu ndio anapeana basari kuliko mbunge yoyote Kenya hii, si hata Nairobi hii, Kenya hii. Kwa hivyo ameshajenga jina yake, amesha create empire yake kivyake. Kumng'oa hii Nairobi, eh? Kumng'oa hii Nairobi sio rahisi ambayo venye watu wanafikiria. Babu amekuwa student leader, na kwa watu ambao amekuwa akilead ndio sahii wako hapa nje hawana makazi. Kwa watu ambao wamekuwa wakilead ndio wako hapa nje wanahangaishwa. Kwa watu wamekuwa wakilead ndio wako hapa nje wanashikwa. Babu amekuwa mtetezi wa haki, tumeona anaokoa watu ukishikwa, mahali kitu imefanyika anakimbia. He is doing more than a president. Actually should be the president of this nation. Yeah.
Yes, now you are talking sense. Babu, even me, I can support that.
Yeah. Not you, you can, you are supporting.
Not that I'm supporting.
Yeah.
But Babu Owino is Babu Owino saying that baada ya baba ni Babu. Mbona asiende tu hii presidency?
Nimekuambia chama ilipasuka. Ile nyumba ilipasuka. Ndio maana ilikuja na Linda Tumbo na Linda Mwananchi. Nimekuambia kama chama ingekuwa imebaki imara, ile kitu ambayo inaitwa NDC ingeitwa, Babu angenyorosha wale watu ambao walikuwa kwa NEC committee. Babu wangewanyorosha wote, ndio maana wako wanataka. Yeah.
Tukirudi kwa the Linda Mwananchi, Linda Ground. Where do you think Mama Ida is?
Mama Ida. Okay. Mama Ida sitasema mali yako vizuri kwa sababu wewe unajua ni mama ya kila mtu. Ni mama ya Sifuna, ni mama ya Babu, na bado ni mama ya hiyo pande nyingine. Yeye ni mama ambayo ana observe, anakaa chini. Hatuwezi jua kwa sababu hajatupea msimamo wake pia. So, lakini tunajua anaombea Wakenya wasimame pande ambayo iko imara, ambayo ni Linda Mwananchi.
Hayo ni maneno yako. Where do you think Winnie Odinga is?
Winnie Odinga the same. Yeah.
The same.
The same. That family will back up, eh? The strongest side that they feel, and it's Linda Mwananchi. Yeah.
Okay, you people are the Linda Mwananchi. You are in Linda Mwananchi. If Winnie said that he want Nairobi governor, and also Junior say that he want to be MP, the way he has said, will you people join Winnie and abandon Babu Owino?
Winnie hajatuambia kile ambacho anataka.
Akisema, for instance, akisema.
Akisema tutamwangalia kama anawezana na hii kazi ya Nairobi. Kwanza najua anawezana kwa sababu ako na qualifications. Lakini Nairobi ile nguvu na strength inataka ni ya mwanaume. Na ndio maana tunasema si tunasimama na Babu. Winnie ni mtoto wetu. Akikuja Linda Mwananchi atuambie kitu ambaye anataka, tunaweza muonyesha pale Ruaraka asimame achukue mbunge. Tunaweza muonyesha Lang'ata asimame, kuna vacant hapo. Aende Kibera kuna vacant, asimame tu. Politically Babu is above her. So I will urge Winnie to come and learn through Babu.
Ati Babu is above?
Is above Winnie in politics.
How? How?
Babu is a leader. Babu has been a leader. Na kile ambacho Babu wako ako nayo hakuna yenye ambaye amepewa. Anachukua.
We'll get into that.
Anachukua. Kwa hivyo mimi naambia watu wote wa Nairobi wasimame nyuma ya Babu. Hii mambo ya kudanganywa na 200 kila siku, Sawa, Babu hana pesa, lakini Babu ametuonyesha Embakasi East, Embakasi East Republic kwamba anaweza fanya kazi na amefanya kazi. He has been nominated as the best MP in Kenya for nearly 3 terms. Amekuwa tu akinominatiwa the best. Sasa huyu ni na amekuwa Nairobi, anajua shida yote. Hii shida ya Nairobi River inaweza shinda Babu Owino. Hii shida ya watoto kuenda shule inaweza shinda Babu Owino. Hii shida ya disbursement ya bursaries ya kuenda university inaweza shinda Babu Owino. Hii shida ya kuempower youth inaweza shinda Babu? Haiwezi mshinda. That's why tunasema bila Babu ni tabu, na umeona venye imekuwa tabu in Nairobi.
Aye.
Na tutakubali kupangwa. Sakaja anaenda nyumbani na hata anajua. Yeah. Na tunaingia hapo City Hall one time. 2042 State House. Mtu yoyote anataka kuwa president, eh? Akuwe sahi 2027, ikuwe ni Rais William Ruto. Kila mtu, sitaki kuwataja. Wasimame sahi wanawashinde. Wasimame washindane na Ruto. Ruto akiwanyorosha ni sawa, wakishinda ni sawa, lakini 2042 hakuna chance ya kusimama kiti ya urais. Yeah, ni Babu kwa sababu.